Ninakusalimu kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Karibu katika taarifa ya habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na waumini waaswa kuungana katika maombi. Viongozi wa kanisa la ulimwengu waweka mkazo wa uwakili. Na katika habari za kimataifa, kanisa la Waadventista ulimwenguni lazindua mpango wa kufikia yatima zaidi ya milioni 100. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Njiro Hill yatoa wimbo mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, ikisheheni taarifa mbalimbali kutoka majimbo yote ndani ya Union. Na jina langu ni Spora Mseli Molontalima, nikiwa hapa Hope Media STU. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameaswa kwa pamoja kushiriki katika mpango wa kanisa wa siku 10 za maombi. Tupate taarifa zaidi.
Mungu wetu kama ilivyo tabia yake ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye upendo. Na ndio maana amekuvusha wewe na amenivusha na mimi mwaka 2024. Sasa katika mwezi huu wa Januari, kanisa la Waadventista wa Sabato kiulimwengu wametenga siku 10 za maombi. Na katika siku hizo tunategemewa kila mmoja wetu kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu tukiwa pamoja, lakini kumtafuta Mungu wewe binafsi, ili uweze kumlilia Mungu kwa kufunga na kuomba, ili lile ambalo umekuwa ukimuomba mara kwa mara na halikujibiwa, safari hii panga kumpelekea Mungu kwa namna ya ujasiri na imani kubwa, ili Mungu ajitokeze na akujibu. Nina hakika utabarikiwa, maana hakuna waliomlilia Mungu, Mungu akanyamaza kimya. Kila anapoitwa anawajibu watu na anawaonyesha mambo ya ajabu. Yeye mwenyewe alitangulia kusema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tumia muda huo basi kumuita Mungu akuonyesha hayo makubwa magumu usiyoyajua katika siku hizo za maombi. Na ninakuombea Mungu akubariki, zisiwe siku za kawaida tu kama siku zingine zozote, lakini ule uwe wakati wako binafsi wa kukutana na Mungu uso kwa uso, kama ilivyokuwa wakati wa Yakobo ambaye baada ya kukutana na Mungu hatimaye akasema, nimekutana na Mungu uso kwa uso, lakini nimesalimika na nimebarikiwa. Na kuombea siku hizo 10 ziwe za mibaraka kwako. Waalike jamaa yako yote, waalike marafiki, waalike watu wote waje wabarikiwe. Mungu na akubariki sana.
Kama ukifikia viwango vya kukubali kuua nafsi yako mwenyewe na kuruhusu Yesu atake full control, amiliki maisha yako. Anasema hivi, utakapokwenda kutamka maombi, utakapokwenda kuzungumza, hautazungumza mapenzi yako wewe, utayazungumza mapenzi ya yule anayeishi ndani yako. Na ukiomba lolote litakuwa. Na mnafahamu tunapoomba tunasema, lakini si mapenzi yetu, bali mapenzi yako yatimizwe. Sasa leo na challenge wa Kristo wenzangu, mapenzi ya Bwana yako ndani yako. Mapenzi ya Mungu yanapaswa kuwa ndani ya moyo wako, ili unapozungumza uyazungumze mapenzi yake, unapotamka uyatamke mapenzi yake, unapoomba uyaombe mapenzi yake, unapoimba uyaimbe mapenzi yake, unapotembea uenende katika mapenzi yake, unapohubiri uyahubiri mapenzi yake. Yeye anapokaa ndani yako utayafanya mapenzi yake. Bwana atubariki. Jioni ya leo tunaposimama, omba Bwana akufundishe kuyaishi mapenzi yake.
Tuombe Bwana atusaidie, sheria yake, neno lake likae ndani yetu. Tumuombe Bwana atupe kusarenda, atupe kujisalimisha katika mapenzi yake, ili hata tunapoomba tuyaombe yaliyo mapenzi yake. Tunapotamka maombi yetu yasiwe na ubinafsi, yasiwe na umimi, kwa sababu tutayafanya, tutayanena yaliyo mapenzi yake ambaye ametuita. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yeyote atakayekaa ndani ya Yesu, huyo atazaa sana. Na pasipo Yesu hakuna tunachoweza kukifanya. Tusimameni wote. Bwana ametupa neema kanisa letu la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni katika hizi siku 10 ambazo zimependekezwa kwetu, ili watakatifu wa Bwana wote tuje pamoja kutafuta uso wa Bwana. Na pamekuwa na uzoefu usiokuwa wa kawaida kwa wengi waliohudhuria katika siku hizi. Maombi mengi yameendelea kujibiwa, miujiza mingi Bwana ameendelea kuifanya kwa watu wake, na wengi wamevutwa karibu zaidi na msalaba wa Kristo. Nitumie nafasi hii, ikiwa leo ni siku ya 4 katika siku hizi za maombi, bado hujachelewa kupanga kuhudhuria siku zote zilizosalia. Amen. Utenge ratiba yako vizuri kwa ajili ya siku zote zilizosalia mbele, upate muda huu wa thamani kuungana na kanisa lote la ulimwengu katika maombi haya ya siku 10. Ninarudia tena maneno haya, katika maombi mengi kuna nguvu nyingi. Amen. Na Bwana yuko tayari kutusikiliza watoto wake tunapokuja kuzungumza naye katika maombi. Panga kuhudhuria maombi haya, usikose mibaraka hii ya pekee ambayo Bwana ametuahidi watoto wake katika kudai ahadi zake siku hizi 10 za maombi.
Nimehudhuria hizi siku tatu za maombi ya siku 10 katika kanisa la Sabato Sawasawa. Kwangu mimi zimekuwa ni baraka, sababu nimeleta maombi yangu hapa na nimeanza kuona mabadiliko ndani ya hizi siku 4. Kwa hiyo nawakaribisha wapendwa watazamaji kwa hizi siku ambazo 6 zimebaki.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia siku 10 za maombi, na kama kanisa tunaendelea katika kujifunza na tunabarikiwa na Mchungaji Nasibu Maiga. Kanisa ulimwenguni, wachungaji, wazee wa kanisa na washiriki kwa ujumla, tushirikiane katika kufanikisha siku 10 za maombi kwa sababu ni mwanzo wa mwaka.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wa idara ya uwakili Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni wanatarajiwa kutembelea nchini Tanzania kupongeza kazi kubwa inayofanywa na waumini katika kuifanya kazi ya Mungu kupitia matoleo. Tupate taarifa zaidi.
Tutakuwa na ugeni kutoka makao makuu ya kanisa letu ulimwenguni kule General Conference Marekani, Washington ukipenda, na atakuwa ni mkurugenzi mwenza wa idara ya uwakili Mchungaji Daniel Barbe, na ataongozana na mkurugenzi mwenza wa idara hiyo ya uwakili kutoka North America Division, lakini mwenyeji wao ambaye ni mkurugenzi wa uwakili wa division yetu ya Afrika Mashariki na ya Kati, Mchungaji Edson Nzengiyumva atakuwa pamoja nao. Wanakuja kujifunza jinsi Mungu alivyotufanikisha katika haya mambo ya uwakili katika union yetu, lakini pia wanakuja kuendesha semina kutufanya namna ya kufanikiwa zaidi.
Na semina hizi zitafanyikia katika kanisa la Magomeni ndani ya jiji la Dar es Salaam, na semina zitakuwa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 mwezi wa Januari 2025, kila siku kuanzia saa 2 hadi saa 2, saa 2 asubuhi hadi saa 2 jioni. Na tunatamani wazee wetu wa makanisa wahudhurie, wachungaji wetu wa mitaa wahudhurie, wachungaji wetu wa taasisi mbalimbali wahudhurie, lakini zaidi ya yote washiriki wetu wamiminike, wahudhurie kwa wingi. Wote mlio ndani ya jiji la Dar es Salaam na pembezoni, na wote mtakaoweza kuhudhuria, mkihudhuria hamtajuta, mtabarikiwa. Karibuni sana, na tuendelee kuombea tano hii, na itakapoisha tuwe tumebarikiwa na tumefanywa kwa waaminifu zaidi na zaidi mbele za Mungu wetu katika kumrudishia zaka na katika kumtolea sadaka zake.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakualika kwa namna ya pekee usikose semina makini kama hizi. Wazee wa makanisa wote wanaalikwa, washiriki katika jiji la Dar es Salaam, kwaya zote zinaalikwa, wachungaji wa mitaa, wachungaji wa vyuo wote wanaalikwa, kamati za uwakili zinaalikwa zote, wakuu wa idara wanaalikwa wote. Utakapopata habari hii, mjuze na mwenzako asikose mikutano makini, semina makini kama hizi. Hautabaki kama ulivyo. Kwa hiyo idara ya uwakili Union ya Kusini mwa Tanzania tunakualika, tunakutakia mema, tunakutakia uje uchote mibaraka miguuni pa Mwokozi Yesu Kristo. Bwana akubariki unapopanga kutokosa, unapopanga kumweleza mwenzako habari njema kama hii, ili sote tuandaliwe kwa umilele ujao.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo idara ya vijana imefanya tukio la kihistoria la uvishwaji wa pini kwa vijana wadogo. Tunaungana na Mngereza Mtambo aliye na taarifa zaidi.
Naitwa Mchungaji Mgwenya Hezron Mgabo, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Kuwa ni siku maalum ya uvishaji katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, zoezi ambalo lilitazamiwa haswa lifanyike mwaka 2024, lakini kutokana na ratiba kuwa na mabadiliko kidogo ikatupelekea tuanze mwaka kwa uvishaji huu. Tumekuwa na uvishaji mkubwa wa wavumbuzi, lakini pia tumekuwa na uvishaji mkubwa wa watafuta njia, lakini pia mabalozi walisoma moduli, wakasoma wakamaliza moduli zao 7, na wao leo tumewapatia vyeti. Lakini pia walikuwepo watu wachache waliokuwa wamesalia kwenye kuvishwa kule Mlali ambao walikuwa na matatizo ambayo ilibidi wasitokee kule, na wakawa wametoa ruhusa na tukawa tumewaridhia, na wao leo tumewapokea. Kwa namna hiyo tumemaliza investiture, ilikuwa nzuri, vijana wamefurahia, vijana wamekuwa na hali mpya ya kufanya mafunzo, na hatimaye baada ya investiture hiyo tumekuwa na induction ceremony ambayo imefanyika kwa kuwasha mishumaa ya wavumbuzi, mishumaa ya watafuta njia. Tumewakaribisha wavumbuzi na watafuta njia kuendelea na masomo. Tumewapokea wanachama wengine wapya wa wavumbuzi, watafuta njia, mabalozi na vijana wakubwa kuanza mafunzo. Sisi SEKI, moto wa mafunzo umeanza. Tunatazamia mwaka huu kujidhatiti sana katika mafunzo ya vitendo. Tuna nishani ambazo tutaendelea nazo, nishani za vitendo, lakini pia kuna kanisa moja la Vingunguti ambao walipofanya nishani ya vitendo ya ushonaji cherehani, walifanya vizuri mpaka tukawapatia na cherehani, ikiwa ni motisha ya wao kuendelea kuwafunza watafuta njia hapo kanisani. Ninahimiza makanisa mengine, hizi nishani za cherehani, nishani za kushona viatu, nishani hizi zinazohusu vitendo wazifanyie kazi.
Kwa majina naitwa Jacqueline Bonke Joseph Msenda, ninatoka katika kanisa la Kinyerezi la Sabato Adventist. Nishani leo pata na kuifurahia inayoitwa nishani ya kushona viatu.
Katika hiyo nishani ya kushona viatu, nimejua jinsi ya kushona viatu na jinsi kiatu kikiharibika, jinsi ukishonaje. Hiki ndio nilichojifunza.
Kwa majina anaitwa Witness Msaada, natokea katika kanisa la Kinyerezi, naingia darasa la mkono wa msaada. Nimefurahi kwa kuwa nimetunukiwa pini na cheti.
Pia hafla hiyo imewahusisha vijana wakubwa Master Guide waliokuwa wakikamilisha mafunzo yao waliokosa kushiriki kwenye kambi la vijana Mlali mwaka uliopita, na wametunukiwa cheti cha Master Guide kwa juhudi na mafunzo walionyesha.
Naitwa Happy Mjema, natokea kanisa la Tabata. Nimetunukiwa Master Guide. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu mafunzo ni mengi, mambo ni mengi. Tumejifunza masuala ya ukimwi, tumejifunza masuala ya uongozi ndani ya kanisa, tumejifunza namna ya kugundua karama mbalimbali tulizonazo.
Kwa upande wao, viongozi wa staff katika ngazi ya conference wa idara ya huduma za vijana wana haya ya kusema.
Ninaitwa Blandina William Mwenura, nilikuwa mratibu wa jimbo, yani tunawaita area coordinator katika conference yetu ya SEC. Ninamshukuru Mungu sana, nimepata tuzo nzuri sana ya heshima kutoka katika jimbo langu la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Nimekuwa nikiitumikia idara hii ya huduma kwa malezi na kuwafundisha vijana. Nimepumzishwa, na sio kupumzishwa, nimepumzika katika level hii ya jimbo na nimeandaa wengine kwa ajili ya kushika kijiti.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Ukonga, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa habari hiyo, habari ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Chuo cha Dodoma Adventist Polytechnic College DAPK chenye usajili namba 1147 kinatangaza rasmi udahili kwa mwaka wa masomo 2025 kwa kozi mbalimbali za ufundi. Chuo kipo Nala, umbali wa kilomita 10 kutoka Dodoma mjini, karibu na Mizani, barabara iendayo Singida. Chuo kinatoa kozi za muda mrefu, yaani mwaka mmoja hadi miaka mitatu, katika fani za ufundi wa umeme hatua ya kwanza na hatua ya pili, ufundi wa mabomba hatua ya kwanza na hatua ya pili, ushonaji hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu. Pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi, yaani miezi 4 hadi 6, katika fani za ufundi wa umeme, ufundi wa mabomba, ushonaji pamoja na programu mbalimbali za kompyuta. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia na vifaa vya kisasa kwa wanafunzi. Huduma ya bweni pamoja na chakula zinapatikana chuoni kwa wanafunzi wote watakaohitaji. Sifa za kujiunga na chuo: mwombaji anayehitaji kujiunga hatua ya kwanza katika kozi za ushonaji na ufundi wa mabomba awe amehitimu elimu ya msingi na ajue kusoma na kuandika. Mwombaji anayehitaji kujiunga na ufundi wa umeme kwa hatua ya kwanza awe na cheti cha kidato cha 4 chenye daraja D katika masomo mawili au zaidi. Hatua ya pili awe na cheti cha ufaulu katika hatua ya kwanza. Na mwombaji anayetaka kujiunga katika hatua ya tatu awe na cheti cha kidato cha 4 na angalau ufaulu wa daraja D au zaidi katika masomo muhimu kama hisabati na sayansi. Pia awe na cheti cha kuhitimu na kufaulu hatua ya pili. Udahili unaanza tarehe 2 Januari 2025 na mwisho wa maombi ni tarehe 30 Januari 2025 na masomo rasmi yataanza tarehe 13 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mkuu wa chuo kwa simu namba 0767 381 575 au 0740 458 866. Barua pepe dapkiadventist@gmail.com.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na tafadhali kabla ya kusonga zaidi tutupie macho katika dawati letu la habari kuangazia yale tulionayo kwa uchache katika juma hili. Waumini waaswa kuungana katika maombi. Viongozi wa kanisa la ulimwengu waweka mkazo wa uwakili. Na katika habari za kimataifa, kanisa la Waadventista ulimwenguni lazindua mpango wa kufikia yatima zaidi ya milioni 100. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Njiro Hill yatoa wimbo mpya. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kupitia idara ya wenye mahitaji maalum linazindua mpango wa kusaidia zaidi ya yatima milioni 100, na mfuko wa utume unawezesha miradi ya kijamii yenye kuleta mabadiliko. Tunaungana na Dr. Ruben kwa taarifa zaidi.
Mji wa Siem Reap nchini Cambodia uliandaa kongamano la kimataifa la huduma za watoto yatima, yani OVC Ministries Global Congress, likiwakutanisha wajumbe zaidi ya 80 kujadili na kuongeza uelewa kuhusu changamoto zinazowakumba watoto hao. Kongamano hilo lililobeba kauli mbiu isemayo jifunze, tafuta, linda na kuwa mwanafunzi wa Yesu, lililenga kusisitiza umuhimu wa haraka na kulinda watoto walioko katika mazingira magumu. Mada mbalimbali zilijadiliwa zikiangazia njia za kuboresha ulinzi na msaada kwa watoto yatima na walioko hatarini kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya huduma za OVC duniani. Waandaaji wa kongamano hilo wanatarajia kuwa tukio hilo litasaidia sio tu kuongeza uelewa, bali pia kupanua juhudi za kusaidia watoto hawa kwa huruma na mshikamano wa kijamii.
Asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa, habari ambayo inatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaangazia kwaya ya Njiro Hill. Hawa ni watumishi wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania ambao wanakuja na wimbo wao mpya unaosema Dhoruba. Na hivyo ni kualike mpenzi mtazamaji tupate nafasi ya kutazama, na ni imani yangu utabarikiwa.
Dhoruba za maisha zinaponisonga, tumaini langu nimeweka kwa Yesu. Majaribu makali yanaponijia, nategemea rehema za Bwana. Tumaini langu naweka kwa Yesu, tumaini kwa Yesu, sina hofu tena, ninajiweka kwake anayeokoa. Nipo chini ya mwamba wa kale. Alinda nafsi yangu dhidi ya uovu, sauti yake yanyamazisha mawimbi. Yeye nahodha wangu, kwake nasimama, kila ninapomwita asikia. Tumaini langu naweka kwa Yesu, tumaini kwa Yesu, sina hofu tena, ninajiweka kwake anayeokoa. Nipo chini ya mwamba wa kale. Yeye ndiye Mwokozi na rafiki yangu, huzuni zangu zote anaziondoa. Kwa imani na angalia juu kwake, naona mbingu zimetayarishwa. Tumaini langu Kwa Yesu sina hofu tena, ninajiweka kwake anayeokoa. Nipo chini ya mwamba wa kale, tumaini langu naweka kwa Yesu, tumaini kwa Yesu, sina hofu tena, ninajiweka kwake anayeokoa. Nipo chini ya mwamba wa kale.
Naam, hongereni sana watumishi wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania kupitia kwaya yenu hiyo ya Njiro Hill kwa wimbo mzuri ambao umekuwa sehemu ya baraka kwetu. Na mpenzi mtazamaji, waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki. Mpaka hapa mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami na niwashukuru wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hii. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Bwana akubariki sana. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, uwe na usiku mwema na kwaheri.